Majina naitwa Ndambike Kiomo, ni mkuu wa idara kwa hapa kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha afya kinaitwa kituo cha afya Lilambo. Hiki kituo tumejenga kwa mapato ya ndani. Nitoe shukrani kwa management na watumishi wote ambao wameshiriki katika kusimamia na kwenye ujenzi wa kituo hiki, kwani ni sehemu ambayo imeonyesha historia kwamba halmashauri kupitia mapato yake ya ndani imeweza kutekeleza miradi ambayo inaonekana. Na haya nilikuwa ni maelekezo ya waziri wakati wa uwasilishaji wa bajeti ambayo tunatekeleza mwaka huu wa fedha kwamba halmashauri inatakiwa ijenge kituo kimoja cha afya. Kwetu sisi tumetekeleza hili kwa vitendo na tayari kituo cha afya Lilambo kiko hatua za ukamilishaji. Kwa hiyo ukamilishaji wa kituo hiki tutakuwa tumetekeleza kwanza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaelekeza kupunguza kero kwa wananchi, lakini pia kusogeza huduma karibu na wananchi. Hivyo kujengwa kwa kituo hiki tutakuwa tumesogeza huduma karibu na wananchi za afya. Lakini pili, tutakuwa tumepunguza kero, kwani wananchi walikuwa wanatoka Lilambo kwenda Peramiho au kituo cha afya cha Mji Mwema ambako walikuwa wanatumia gharama kubwa za kusafiri, lakini kwenda kuhudumia wale wananchi. Kwa hiyo kero itakuwa imepungua kwa kiwango kikubwa. Mapato haya yanatokana na zile kodi ambazo halmashauri inakusanya kupitia ushuru wa vyanzo mbalimbali ikiwemo leseni, service levy, ushuru wa mazao mbalimbali, ndiyo ambayo sasa mwisho wa siku kinachopatikana kinaweza kuja kutekelezwa katika kata ya Lilambo. Mipango na uratibu. Ujenzi wa kituo hiki tumetumia mwongozo ambao ulitolewa na Wizara ya Afya, lakini pia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ambao ndio wanaoidhinisha michoro hii ya ujenzi wa kituo cha afya. Tunaona sasa huduma za awali zimeanza kutolewa leo, kwa maana huduma za kliniki, lakini pia na huduma zile ambazo zitaanza kutolewa kuanzia hizi siku mbili za maabara baada ya huduma furniture kupatikana eneo la kituo.
Naitwa Yobo Kisaveli Mapunda, diwani wa kata ya Lilambo. Leo tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2023 tumefanya rasmi uzinduzi wa utoaji huduma kwenye kituo cha afya Lilambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hiki kituo cha afya kata Lilambo kimejengwa kwa mapato ya ndani ya manispaa ya Songea, ambapo mpaka sasa jumla ya milioni 500 zimeshatumika, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kituo kimekamilika kwa 98% na tayari jengo la OPD na jengo la maabara leo wananchi wameanza kupata huduma, na leo huduma zilikuwa zikitolewa bure na wataalamu kutoka manispaa ya Songea. Kibinafsi nawashukuru sana madiwani wenzangu kwa sababu walilizia fedha hizi za mapato ya ndani kuja kata hii ya Lilambo na tumeweza kufanikiwa kujenga hiki kituo. Lakini vile vile nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Songea mjini Daktari Damas Daniel Ndumbaro kwa miongozo na ushirikiano wao ambao wametupa katika wakati wote wa kujenga hiki kituo. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa pia amesaidia, tumepata madaktari wawili na manesi watatu, lakini vile vile tumepata dawa. Kwa dawa zimepatikana. Kwa hiyo kuanzia leo siku ya tarehe 2 wananchi wa kata Lilambo watakuwa wanapata huduma kwenye hichi kituo cha Lilambo. Kwa hiyo naamini tunawashukuru sana wazalendo wote waliolipa kodi. Tumeweza kufanikiwa leo kuweka alama, si manispaa ya Songea kuweka alama kubwa sana kwenye kata hii ya Lilambo.
Kwa majina naitwa Beda Kairi Mwajebu, ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa ya Songea. Leo niko katika kituo cha afya cha Lilambo ambacho ni kituo kipya kinajengwa kwa mapato ya ndani. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuandaa maandalizi ya kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo kuanzia leo tutakuwa na huduma za awali, lakini kwa kesho tutaanza kutoa huduma za wagonjwa wa nje. Huduma zitakazotolewa katika kituo hiki kwa sasa ni huduma za wagonjwa wa nje na huduma za maabara.
Jina langu naitwa Angela Edward Mvula, mkazi wa kata ya Lilambo, nakaa mtaa wa Migea. Baada ya ujio wa kituo hiki, mimi naona yani, namshukuru sana kwanza Samia kwa kutuwezesha kutuletea kituo hiki, kitatupunguzia gharama za usafiri, gharama zile tulizozitoka hapa kutoka Miegea au kutoka kata Lilambo kwenda Mji Mwema au mkoani au Peramiho.
Tadei Joseph Luambano. Mimi Napenda kutoa shukurani kwa serikali. Kwa kweli kitendo cha kuonelea kutupa kituo cha afya katika kata ya Lilambo wametusaidia sana, hasa upande wa kina mama. Tumepata usumbufu sana wa matibabu kama Peramiho mkoani Mji Mwema. Leo tumepata huduma hii hapa, tunashukuru sana serikali.
Jina mimi naitwa Wendelin Mwingira, nilikuwa katekista mstaafu. Watu walikuwa napata tabu sana juu ya kupata huduma, hasa huduma kwa mfano za usiku wanapoenda kufuata huduma kama Peramiho, walikuwa wanapambana na majambazi njiani, vibaka nini, walikuwa wanapata tabu nyingi sana. Sasa serikali imesogeza huduma hii hapa. Kwanza mimi naona Mungu ametuona sisi, ameona watu wake.